Wa Jay-Z na Beyonce Freemason wamepewa na Baphomet. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na kusomwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Music industry ndipo ambapo shetani ameshikilia na amewekeza nguvu zake nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu hata ukisoma Biblia utagundua kuwa shetani kabla hajatoka mbinguni alikuwa mwanamuziki mashuhuri sana kule mbinguni, ambaye vyombo vyote vya muziki vilifungwa mwilini mwake. Hivyo akaamua huko duniani kuwekeza nguvu zake kwenye tasnia hiyo ya muziki ili kuharibu wanamuziki wote walioamua kukubaliana naye huku duniani. Ezekiel 28:13. Ulikuwa ndani ya Eden, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matairi yako na filimbi zako zilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Na hapo utaona kuna kampuni kubwa sana kule Marekani ambayo inajishughulisha na shughuli za kuwasimamia wanamuziki mashuhuri kule Marekani, ambayo ni American Idol. Na ukisoma kwenye Biblia neno idol ni sanamu, ikimaanisha ni kitu ambacho kinaabudiwa, ambapo tafsiri yake ni sanamu, picha au bidhaa fulani inayowakilisha uungu, ambapo mungu huyo anaabudiwa na watu wa dini fulani. Hivyo hii inamaanisha watu wanaabudu ile American Idol. Wewe unatazama muziki tu, haujui huo muziki unamaanisha nini. Unakuwa umepotea na shetani anapata sifa. Watu wengi wanasikiliza tu music na wanakuwa hawajui maana. Hebu angalia hapa kwenye huu mkutano mkubwa wa Injili, watu wanainua mikono juu wakimwabudu Mungu Jehova, Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na ardhi. Halafu angalia hapa Jay-Z akiimba muziki wake, watu wanamwabudu Jay-Z, na sio hivi hivi tu, unasikia Jay-Z anajiita Hova. Maana ya Hova ni kifupi cha neno Jehova. Hivyo Jay-Z anajua kabisa kwamba anaabudiwa na watu. Tumeona jinsi ambavyo watu kwenye mkutano wa Injili wanavyoinua mikono yao kumwabudu Mungu, lakini angalia hapa watu wakiinua juu mikono yao kuweka saini ya Eye of Horus, ni jicho la shetani aliyekuwa akiabudiwa zamani za kale kule Misri. Lakini sasa tumwangalie shetani mkubwa duniani, jina lake ni Beyonce. Na Beyonce ndiye anamwabudu shetani kabisa, maana wakati wa zamani alikuwa kwenye kundi linalojulikana kwa jina la Destiny Child akiwa na Kelly Rowland na Michelle Williams. Yeye Beyonce alikuwa na sauti nzuri na nyororo kuliko wenzake, kwa hiyo Freemason wakamchagua yeye kutoka Destiny Child na kumfanya awe solo artist. Akiwa kwenye grupu la Destiny Child alikuwa msichana mrembo sana, ndiyo huyo, lakini alipojiunga tu na Freemason, ndani yake akaingia pepo anayejulikana kwa jina la Sasha Fierce, na alipojiunga tu na Freemason walimlazimisha kutengeneza music utakaoonyesha kuwa Ubeyonce umeisha na Usasha Fierce umeingia ndani yake. Na inawezekana wewe unayempenda Beyonce usingeelewa ukiangalia ule wimbo unaojulikana kwa jina la Crazy in Love, kwa sababu kwenye hiyo video inaonyesha Beyonce yuko ndani ya gari, halafu Jay-Z akaja akaichoma moto ile gari akiwa ndani, halafu Beyonce akatokea upande mwingine. Hivyo ndivyo Beyonce aliteketea, halafu akaja akatokea akiwa sio Beyonce bali ni Sasha Fierce ndani yake. Mathayo 3:11. Kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Unaona, ikiwa mtu kuzaliwa mara ya pili, yaani kuokoka, ni lazima abatizwe. Na Yohana Mbatizaji alisema Yesu Kristo yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Kadhalika shetani anaiga kila kitu kutoka kwa Mungu wetu Mwenyezi. Ndiyo maana ilibidi Beyonce abatizwe kwa Roho aliyoingia ndani yake na kwa moto ambao unauona kwenye hiyo video ya Crazy in Love. Na Beyonce akazaliwa upya, akawa kiumbe kipya ambaye ndani yake kuna pepo kwa jina la Sasha Fierce. Ndiyo maana Beyonce mwenyewe kwa kauli yake kwa watu wa magazeti na vyombo mbalimbali vya habari Aliwahi kusema hivi wakati alipoimba wimbo wa Crazy in Love, Beyonce alizikwa, alafu Sasha Fierce akazaliwa. Hii inamaanisha kuwa ndani yake kuliingia pepo, na ndiyo maana unaona Beyonce anakuwaga kama kuna watu wawili ndani yake. Na kuanzia hapo akawa tayari yeye ameshajiunga na Freemason na akajiunga na watu wakubwa kama Jay-Z na hata akafunga naye ndoa. Ndiyo maana kila wakati wanaweka ile alama ya mikono ya Eye of Horus, jicho la shetani aliyekuwa akiabudiwa zamani za kale kule Misri. Ndiyo maana Beyonce ni mtu anayemwabudu shetani kwa moyo wake wote. Ndiyo maana akakubali kuolewa na Jay-Z, maana Jay-Z ndiye mfalme kule Freemason wa upande wa wanamuziki, na Beyonce sasa akawa ndiye malikia. Hivyo kuungana kwenye agano la ndoa. Ndiyo hawa sasa wamekuwa waabudu shetani hatari sana duniani, mpaka wamefikia hatua ya kuwa miungu wanaoabudiwa na watu wengine. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kuhusiana na huyu Sasha Fierce. Kwa nini? Kwa sababu huyu pepo akiwa anaingia ndani ya Beyonce, basi huaga Beyonce anapoteza fahamu zake za kawaida, anageuka kuwa mtu mwingine kwa kupagawa na huyu pepo. Wakati fulani aliwahi kuhojiwa kwenye kipindi maalum cha Oprah Show na akasema hivi:
Kuna kitu ambacho kinaingia ndani yangu na kinashika usukani, hususan ninapokuwa jukwani naimba.
Lakini hakuishia hapo tu, alihojiwa tena na chombo cha habari kingine pia akasema,
Siwezi kuelezea sana, lakini kuna kitu huwaga kinaingia ndani yangu na kitu hicho tunakiita Sasha Fierce. Ndiyo huwa kinashika usukani nikiwa nacheza muziki.
Kwa sababu Beyonce ilipoyauza maisha yake na nafsi yake kwa shetani, alipewa huyo pepo anayeitwa Sasha Fierce, na ndiyo akimwingia yeye, huyo pepo ndiyo huwaga anacheza muziki ndani yake. Na hapa unaona kuna watu wawili, huyu hapa ni Beyonce na Sasha Fierce ni huyu hapa. Ndiyo maana unaona Beyonce anafanya mambo mengine ambayo si ya kawaida. Yeye ni mtu mashuhuri sana duniani, na kama ni utajiri, ana utajiri mkubwa sana, lakini mambo yote anayofanya ni ya kumsifu Mungu wa Freemason anayeitwa Baphomet, Mungu ambaye anaabudiwa na wanamuziki wengi duniani. Sasa iko hivi, ili huyu shetani aweze kukusaidia, lazima umsifu yeye na umtukane Mungu wa kweli. Ndiyo maana unaona sasa Beyonce hapa, angalia suti aliyoivaa, hebu iangalie vizuri kwa makini. Hii suti ni mavazi ya Baphomet. Ndiyo maana kuna wakati mmoja aliwahi kuimba muziki akisema yeye ni Mungu mke. Ndiyo maana unaona ameimba wimbo unaoenda kwa jina la I am a Diva. Diva ni neno kutoka lugha ya Kilatini ikimaanisha Mungu mke, yani goddess. Sasa jaribu kufikiria, mume wake anajiita Jehova na yeye mke wake anajiita Mungu mke. Isaya 47:8. Sasa basi, sikia haya wewe upendaye anasa, ukae na kujiona salama. Wewe usemaye moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Sitaketi mfano wa mjane, wala sitajua kufiwa na watoto. Kwenye mstari huu wa Biblia inasema usiwahi hata siku moja kujiita Mungu ukisema mimi ndiye, lakini Beyonce na mume wake Jay-Z wao wanajiita Mungu. Isaya 47:10. Maana umeutumainia ubaya wako, umesema hapana anionaye. Hekima yako na maarifa yako yamekupotosha. Nawe umesema moyoni mwako, mimi ndiye, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi. Lakini ubaya wao hautaendelea, kwa sababu ipo siku moja ambayo Mwenyezi Mungu atakuja kuaibisha. Maana kama ni umaarufu wanao, kama ni utajiri wanao, kila kitu wanachokihitaji wanacho, na chochote wanachoweza kufanya wanafanya. Wanatumia uchawi, wanaishi wanavyotaka, hawaogopi chochote, kiasi kwamba hawataki kusikia habari za Mungu wa kweli, muumba mbingu na ardhi. Lakini ubaya wao daima hautadumu, maana wajapokuwa matajiri, wajapopoteza watu, lakini wajue kuna Mwenyezi asiyeweza kuvumilia ubaya wao siku zote. Na jambo lingine ambalo ndugu yangu mpendwa unayefuatilia makala hii usilolijua ni kwamba wakishatengeneza muziki wao huwaga wanaenda kuombea kwa kuwekea ushetani ndani yake, kiasi kwamba ukiutazama hata kama anaimba God is not God but bad God, utajikuta na wewe unaimba huo wimbo hata bila kujua kuwa unamtukana Mungu Jehova.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Kwa nini? Kwa sababu ule muziki umewekewa upako wa kishetani ndani yake. Maana kabla haujaachiliwa huo wimbo wao, huwaga wanauombea kama vile wewe unavyoweza kuomba kwa Mungu wa kweli ukisema.
Ee Bwana, naomba ubariki kazi za mikono yangu, unisaidie na kunifanikisha njia ninayoiendea. Nami nakushukuru Mungu wangu, maana najua umeweza kunisikia maombi yangu. Amen.
Na wao pia huwaga wanamuomba shetani ili kuwe na upako wa kishetani ndani ya ule wimbo, ili wewe utakaposikia bila wewe kujua, na wewe utajikuta umeanza kuimba bila kujali ndani nini kimeimbwa. Na wao huwaga wanamuomba shetani wakisema,
Shetani, naomba ubariki huu muziki ili watu watakaoangalia uweze kuwapoteza na wamtukane Mungu wao, na hata ukiuza kwa bei ghali kiasi gani waweze kununua na waweze kukuabudu wewe, ili tuweze kupata wafuasi wengi sana wa kuingia nao jehanamu.
hii ndiyo kazi yao. Ndiyo maana shetani ikawapatia kila kitu ili wapoteze maelfu ya watu wawe wafuasi wa shetani. Ndiyo maana wanajiita Mungu, kwa sababu Mungu tu ndiye anayepaswa kuitwa I am, yani mimi ndiye au niko ambaye niko. Kama vile alivyomtuma Nabii Musa kwa wana wa Israel akisema, nenda ukawaambie niko ambaye niko amenituma. Lakini angalia mtu kama Beyonce alitoa albamu ya nyimbo zake na akajiita I am, I am, yaani mimi ndiye au niko ambaye niko. Hii yote ni kumkasirisha Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na ardhi. Hebu angalia andiko hili hapa linavyosema. Kutoka 3:14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israel, mimi niko amenituma kwenu. Ona, Mungu tu ndiye aliyesema I am that I am, yani mimi niko ambaye niko. Halafu Beyonce anajiita I am a diva na mume wake Jay-Z anajiita Hova. Sasa ukichukua ile J halafu ukaweka Hova, unapata kwamba anajiita Jehova. Hii inamaanisha kwamba ni watu ambao wanamdharau Mungu, lakini ni lazima wafanye hivyo ili wamfurahishe Baphomet, shetani anayeabudiwa na wana Freemason. Freemason ni watu ambao wanajiitaga ni watu wameona mwangaza, ndio maana wakajiita wajenzi huru. Maana halisi ya Freemason kwa Kiswahili ni wajenzi huru. Hivyo wao wameona mwangaza, hivyo wanawaweka ninyi gizani. Kwa mfano, walimchagua Beyonce kwa sababu hawachukui mtu yeyote tu, hapana, huwaga wanatafuta mtu mrembo kama alivyo Beyonce, lakini pia wanatafuta mtu mwenye kipawa ndani yake kama cha Beyonce. Hivyo wakamchagua kuwa atakuwa malikia. Ndio maana ukiangalia kwenye magazine na page mbalimbali za mitandao ya kijamii ni Beyonce tu anawekwa, kwa sababu yeye ni mrembo kweli kweli na ana sauti nyororo. Ndio maana Biblia inasema Sira 9:4-8, usishirikiane na mwanamke mwanamuziki, la sivyo utanaswa kwa werevu wake. Usimtazame mwanamke mzuri, usimkodolee macho mwanamke mrembo asiye wako, maana wengi wameangushwa kwa uzuri wa mwanamke, maana jambo hilo hufanya tamaa kuwaka kama moto. Na urembo wao haujui tu hivi hivi, kuna vitu waga wanafanya ili kuwa warembo kama Beyonce alivyo mrembo. Wanafanya vitu vinavyojulikana kama vile: moja, kutengeneza pua ikae vizuri kama mtu mashuhuri, sio inakaa kama ya askari polisi akinusa wacheza kamari na wavuta bangi waliopo ili wakamate na wampe kitu kidogo. Mbili, kutengeneza lips, yaani midomo kukaa vizuri, isikae kama ya bichi ya usiku, kazi yake kupiga umbea kuanzia mtaa wa pili mpaka wa saba. Tatu, makalio kuyaweka yakae vizuri yenye kuvutia, sio kama yale ya Waswahili wanasemaga mwanamke tabia, umbile majaliwa. Nne, kifua kikae vizuri kama mtu mashuhuri, asiwe na kifua kikubwa kama Aisha Kiduku au Rehema Mategi mkanga viazi pale stendi ya mkoa. Tano, nywele kuziweka vizuri kwenye mwonekano bomba. Sita, nyusi na kope za bandia zikae poa, zisiwe kama beberu likiwa linalia kwa kiu ya maji. Na saba, na mambo mengine mengi kadha wa kadha. Hivyo kujiremba huko kuna kuzubaisha wewe unaitazama na kukufanya fahamu zako zitoke, ukae kama mtu hauna akili vile.
Ndiyo maana Biblia inasema hivi, Methali 6:25, usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali ya kunasi kwa kope za macho yake. Lakini hawa Freemason wanatumia urembo Beyonce, maana ni mrembo na ni mlimbwende kwelikweli, na hata akifanya zile makeup anakuwa mrembo zaidi ya vile alivyo na ule uzuri wake wa asili, jambo linalopelekea sasa kila mtu amtamani kwa urembo alionao. Ukiweka urembo wa Beyonce na ukaongeza na lile pepo kwa jina la Sasha Fierce kutoka kwa Baphomet, basi hilo jambo linafanya Beyonce watu wampende zaidi. Maana kadri unavyosikiliza nyimbo za Beyonce na kadri unavyoendelea kumwangalia ndivyo ambavyo Baphomet anafurahia, kwa sababu anakufanya wewe umsifu shetani. Akicheza muziki wake anajiita I am, na wewe unaitikia I am. Hapo unamkasirisha Mungu na shetani anafurahia, maana hufai kujiita I am. Sasa Beyonce akiimba wimbo anajiita I am, halafu na wewe ukaufurahia, ni kwamba unamkasirisha Mungu. Beyonce anafanya mambo mengi ambayo wewe unaweza kuona kwamba ni kawaida tu na wewe ukafurahia tu. Kama siku moja aliwahi kuvalia robot suit. Hebu angalia hii robot suit. Kuna jamaa mmoja alitaka kuonyesha nguvu za shetani, akacheza filamu mwaka 1927, na ukiangalia kwa makini ile robot suit ina alama mbalimbali za Baphomet, na ile filamu ilikuwa inaitwa Metropolis. Huo ndio ulikuwa mwanzo wa ile robot suit kuonekana, kwa sababu Freemason haijaanza leo, ilikuwepo tangu zamani. Ndani ya hiyo filamu inaonyesha kuna msichana kwa jina la Maria aliyetekwa nyara na akavalishwa ile suti, na ile suti ilikuwa na nguvu fulani ndani yake za kishetani ambazo zilifanya Maria akianza kucheza wanaume wanapoteza fahamu, yaani wanavutiwa naye kiasi kwamba hawajitambui kabisa, na zile staili za kucheza ambazo Maria anazitumia kwenye hiyo filamu ndizo zinazotumiwa sana siku hizi na Beyonce pamoja na Rihanna, na akicheza wanaume wanazubaa kabisa, kumaanisha kwamba kuna nguvu zilizokuwa ndani ya ile robot suti aliyokuwa ameivaa, na ndiyo suti hiyo hiyo ambayo siku hizi kuvaliwa na Beyonce. Kama siku moja akienda kuchukua tuzo, alikuwa amevaa ile suti, na hakuivaa tu hivi hivi, hapana, aliivaa akiwa na maana ya kumfurahisha Baphomet, kama vile Wakristo tunapokutana kuabudu na kutoa sadaka zetu tunamfurahisha Mwenyezi Mungu. Yeye Beyonce anafanya kila kitu kumfurahisha shetani. Ndiyo maana huwaga anafanya mambo mabaya mabaya ya kumfurahisha shetani, si bure. Kwenye show zake akiwa anafanya show, unaona akicheza kiasi kwamba anaacha mwili wake nje nje. Hata wakati fulani huwa sehemu zake za siri anaziacha wazi ili watu waone. Ndiyo maana alipokuwa anahojiwa wakati fulani, aliyekuwa na mmoja alimuuliza hivi, inakuwaje sasa hivi hapa wewe ni msichana mzuri, unaongea vizuri, lakini inafika wakati unakuwa mwenda wazimu kiasi kwamba unaanza kufanya vitu vya ajabu kama kuvua nguo mbele za watu? Beyonce akajibu akasema,
Kuna kitu ndani yangu waga kinaingia ambacho tunakiita Sasha Fierce.
sasa wewe unaweza ukaona naongea ni kitu tu cha kawaida, lakini ni kwamba kuna pepo kwa jina la Sasha Fierce kutoka kwa Baphomet huwaga linampagawa, na akishapagawa anageuka kuwa mtu mwingine kabisa, sio Beyonce unayemfahamu. Mathayo 7:18. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kwa mstari huu ni kwamba Beyonce hawezi kuwa wa Mungu na ndani yake akatoa mambo mabaya kishetani. Hapana. Ukiona anacheza mpaka anaonyesha sehemu zake nyeti, ni kwa sababu yeye ni wa shetani, na shetani anafurahia sana Beyonce akifanya hivyo, kwa sababu kadri watu wa Mungu wanavyositiri miili yao isionekane ovyo, yeye anaendelea kufunua uchi wake. Na mpaka sasa kuna mtu ambaye amemtoa yeye. Beyonce yuko on top. Amecheza filamu nyingi na amekuwa mashuhuri kwenye magazeti na vyombo vya habari. Kwa nini? Kwa sababu hayo yote amepewa na shetani kama matunda ya vile ambavyo huwaga anamfurahisha shetani kwa mambo mabaya mabaya. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu neno la Mungu. Aliyesimulia makala hii ni mimi Richard Shio, The Rich Voice. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.